Hii ni dabi ya Idodomia. Leo ni shughuli baina Dodoma Jiji FC, hawa ndio matajiri wa zabibu, dhidi ya JKT Tanzania, watembeza buti ama maafande hawa. Na timu ndo hivyo tena zinatoka katika vyumba vya kubadilishia mavazi taratibu kabisa. Hii leo mambo yatakuwaje? Dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua nani atakuwa nani katika mchezo huu muhimu kabisa. Ni timu ambazo zina matokeo tofauti kidogo katika michezo yao mitano iliyopita. JKT Tanzania ikiwa imeshinda mara tatu, ikitoka sare mara moja na kupoteza mchezo mmoja, wakati kwa Dodoma Jiji mambo ni tofauti, wameshinda mara mbili wakipoteza mara tatu, ambaye naye ameingia kwenye kikosi na wamesajili zaidi katika kikosi chao kuongeza uimara kwenye safu ya ulinzi. Nimekuambia kuna mabadiliko mawili kwenye kikosi cha Dodoma Jiji. Ikiwa na maana kwamba Cleophas Mkandala ameanza, halikadhalika pia Saif Abdallah Rashid Karie, Mbwana Makata coach wa Dodoma Jiji.
Kwenye nafasi yao ya 11 kwenye michezo yao 18 wana alama 22.
Ana goli moja mpaka sasa. Naam, kipenga cha Eli Sasi kinatukaribisha katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo nambari 165. Yupo nyuma ya mpira. Gizwa kona moja ndani kule. Mpira bado namba amba. Uwanja kama viatu vyako si vizuri. Weka kule Mcha, kamata mlinda mlango Patrick Evans Muntari. Ya mwambao. Naam, kabumbu inaonekana haina upepo wa kutosha. Kule Kenya wanakuambia haina hewa ya kutosha. Eli Sasi anakwenda kubadilisha ili kupata mpira mwingine. Angalia namna ambavyo alikunjuka na mguu wake wa kushoto. Hamisi Mcha Hamis, mchezaji mwenye magoli mawili, na iwapo angeweka kimiani ingekuwa ni goli lake la tatu. Ana assist moja huyu naye.
Ukimwangalia Mcha unaweza kufikiri ni kijana chipukizi hivi, lakini huyu kacheza timu ya taifa tangu Maximo yupo.
Waziri Tajir Wantika Karie inapenyezwa ndani uzuri sasa, Mcha anapiga chenga, kipa tokea, cheza tena uzuri kabisa Evans Muntari namtoka, anakamata tena Evans Muntari.
Nurdini kwamba Kabombe alitaka kufanya nini Mcha, mimi jibu sintakuwa nalo kwa sababu alikuwa mbele ya wachezaji watatu wa JKT wako nyuma yake, kupata nafasi ya kupiga cross au kuingia na mpira ndani.
Huyu si yule wa jina wako Pascal Seji Wawa. Haya, Mkandala Isaac Ambundo yule ingiza ndani kwa bado hajaondoka, inawekwa gol! Hamisi Mcha Hamis baada ya kufanya kosa muda si mrefu ananufaika na maji ambayo yapo pale. Hii ndo faida ya kusema kwamba eneo lile lilikuwa lina maji. Mpira ambao ulianzia kwa Dickson Isaac Ambundo, Ngalema anaenda kuwafundisha, anajigeuza yeye Mbwana Makata.
Ameanza kutoa maelekezo namna gani wanaweza wakacheza pengine katika madimbwi madimbwi ya maji. Goalkeeper hana la kufanya, lakini kwa namna ambavyo wamepata lile goli, aliteleza beki ule kama unavyoweza kuona kwenye marejeo ya picha. Mpira aliutanguliza mwenyewe kwa kifua mfungaji Viali, ulivyoingizwa ndani wakati anataka kuondosha tu ile David Mwantika akajikuta ameteleza yeye kwenye kidimbwi. Sasa kidimbwi hiki cha maji akateleza pale, na alipoteleza tu basi ikawa shughuli ni ndogo sana kwa Hamisi Mcha.
Angalia kazi ambayo ilienda kufanywa na Isaac Ambundo, katupiwa tu kimiani kiurahisi kweli kweli, inafanya kuongoza kwa goli moja vijana wa Dodoma Jiji FC. Inawezekana wanataka kuanzia pale pale walipoishia. Haya, inawekwa nyingine kule, Salmini Ilioza yule nje.
Lakini sasa iwezekani kweli, unaweza kupenda kuswali, lakini sio kila muda unataka raka mbili. Wakati mwingine unasubiri kidogo na muda ule wa kuswali ufike.
Naji Magulu anawekwa chini, Songo yule. Mwamuzi anasema wewe ndio umeuangukia mpira, umeuangukia mpira na kuunawa.
Sijajua mwamuzi Heri Sasi ametazama vipi, lakini kwa marejeo ya picha haionekani faulu yoyote ambayo Songo kaicheza,
Jazi yake nambari 10 nyuma ya mpira. Giza kona moja ndani kule, anapaswa. Alitokea vibaya Evans Muntari, anarudishwa tena ndani kule. Kile filimbi tayari imeshalia kurejea tena ndani.
pamoja na kwamba goalkeeper Patrick Muntari ameshabadilisha jezi. Akirejea kipindi cha pili inabidi abadilishe tena, maana sasa zimeshakuwa matope kutokana na shughuli ambayo iko kwake. Na
Salmini Dihoza anapoteza. Haya, naingizwa kwa Naji Magulu, akamata mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Nashon David Naftari ingizwa ndani kule, kwenda nje, Songo yule.
Amekuwa ni kijana ambaye anapenda sana kujaribu mashuti ya mbali.
Haya, anaanguka mwenyewe, faida hiyo. Naji Magulu anaingiza ndani kule, cheza uzuri kweli kweli. Nahodha Mbwana Bakari Kibacha na anaelekeza, anaambia kabia huko huko, sio kaleta balaa. Kandila Shabani yule alimega moja nzuri kweli kweli, kwa inasubiriwa na Daniel Ruben Lianga, inazuiliwa njiani. Haya, anawekwa chini, mwamuzi anasema twende football. Haya, Daniel Lianga anatupa nyuma kule na ingizwa tena ndani huko kubwa, lakini kwa ni goal kick.
Ameamua kwenda kuimalizia kule kule nje. Sasa ni kuwapa advantage kwa sababu kweli Nation alikuwa tuliwa, lakini mpira ulikuwa uko kwenye himaya yao, ulikuwa uko kwa Lianga, kwa hiyo pengine wangeweza kupata goli kuliko kuwapa free kick ambayo pengine isingeweza kuwasaidia. Kwa waliwapa kama advantage ya mwepesi sana kama timu yake iko nyuma.
Haya, Hamadi Waziri Tajiri anapoteza, ingizwa ndani kwa Saif Karie. Masudi Mtegete, mpira unakuwa wanteleza ule la kujutia mno, utaki kurudia makosa ya namna hii.
Na mchezaji mwenyewe ni mjanja mjanja, wote wanamjua Seif Abdallah Karia alivyo, kwamba ni mchezaji mjanja mjanja, mwepesi mwepesi, na kama si control tu za Mbundo kwenda Arijojo Mtika pamoja na Hamadi Waziri. Hali ambayo kama Hamadi Waziri atashindwa kuendelea, ni dhahiri Katanga atarudi kucheza na Mwantika, alafu waingize midfield nyingine, japo plani ya mwalimu itaonekana imefeli kwa sababu lengo lake ni kuwa na mabeki wakati watatu wote wasimame katikati, lakini mmoja akiwa ni kama holding ya uongo, lakini dhahiri unaonekana kabisa anacheza mbele ya Mwantika pamoja na Hamadi Waziri.
Kalia vitu hivyo vya Matrach. Anageuka yeye mwenyewe, ametulia kweli kweli. Kevin ingizwa ndani kwena Songo, cheza mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. La penyezo huku. Haya, Mcha cheza uzuri kweli kweli, bado hajaondoka. Anakuja anakamata kiurahisi. Oh, Hamis Cleophas Anthony Mkandala anaweka ndani moja kule, cheza na offside.
Tayari alikuwa ameshaotea, mpira ulichelewa kufika.
Patrick Evans Muntari. Naam, hiyo ndio picha marejeo inakupa muonekano sahihi kabisa. Wakati mpira unatoka, mtu ambaye amekwenda kuucheza hakuwa offside.
Alojishughulisha na mpira hakuwa offside. Masimama kwenye vidimbwi.
Paul George Ngalema anatupa moja ndefu kule. Haya, cheza kule, lakini mpira kona.
Ilikuwa ni mpira wa hatari. Kitendo cha kuacha udunde kwa goalkeeper pamoja na mabeki wa Dodoma kimemchanganya na goalkeeper, kwa sababu alijua kwa vyovyote vile lazima wangeruka wote wakaugusa, na yeye akilazimika kubaki.
Na hiyo ndo almanusura kwao. Kizo tena kona moja ndani kule, mpira bado umenasa pale. Kamata kwa urahisi kweli kweli. Ah! Hata mpira wenyewe ukija utulie.
Na
Wekwa kule bicycle kick ile bado oza nje.
ilikuwa nafasi nzuri sana kwa sababu pale pale kwenye mstari wa 18 sema amepiga dochi.
Karie penyeza uzuri kule kwake Jamaa Sudi Mtegete. Bado umiliki anao mwenyewe. Nashon Kevin Naftari anaitupa ndani kule, gongo kinababatiza tena.
Hii ndio ile wanasema unapigwa haulii, nani atakusaidia? Kwa sababu wao wenyewe pia wakuonekana kulalamikia. Sema wale ambao ligi zao zimeendelea, ile hata kama ni ya uongo ile unaiomba kabisa, lakini kulikuwa na movement ya Kibacha kumfuata yeye. Ile unajilegeza.
Gizo kona moja ndani kwake inaondolewa tena. Naftari Nashon bado ana seti, anaweka ndani na inaondolewa tena. Muda ambao amepotea. Haya, Paul George Ngalema kamata mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Katanga anapoteza. Rejeshwa tena kwa Abubakari Mfaume Ngalema. Haya, Karie. Karie poteza nafasi ya maana. Anataka penalty. Ah!
Alichokifanya Karie ni kutaka kuhakikisha kwamba anajiandaa kupiga. Hilo ndio kosa lake. Nafasi nzuri sana, akatuliza vizuri, akataka ajiandae kwanza kwa kumdhibiti Mwantika. Hapo ndipo alipochelewa. Lakini kama angeamua baada ya kutuliza angepiga tu moja kwa moja, shughuli ingekuwa nyingine.
Nafasi ya maana, nafasi ya dhahabu. Dakika ya jioni kabisa alipoteza kunako dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za kwanza za mchezo.
Twende shughuli. Naam, dakika 45 ndizo zinavyorejea tena kumalizia 90 hizo za mchezo baina ya Dodoma Jiji FC dhidi ya JKT Tanzania. Najim Benjamin Magulu anaingiza kona moja ndani kule, chezwa kichwa kwenda nje. Goal kick. Na kwa huku uzuri kweli kweli, lakini bado anaendelea kukwama Daniel Ruben Lianga.
Alichokifanya Lianga ni kuhama kutoka katikati ili kumkimbia Nsata, akaenda pembeni. Alivyoenda pembeni kule, Kibacha akaamua kumfuata, akateleza, akajikuta amemwangukia Dani.
Benjamin Magulu nyuma ya mpira. Anatupa mpira moja ndani kule. Weka goli kule. 1-1. Gerson Edson Katanga. Nahodha huyo. Mpira ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara sana kwa upande wa timu ya Dodoma Jiji. Uliwekwa ndani akaenda akauparaza ukamwangukia pale Edson Gerson Katanga. Naye akaupasia tu kwenye nyavu. Alikwenda aliucheza Songo Edward. Na ndo ambaye alifunga goli la kuipa ubingwa pale uwanja wa Azam. Weka kule, cheza na mtoka. Offside. Jamal Tegeti anapoteza. Alikuwa anataka kufanya nini? Haya, Anuari anawekwa chini, mwamuzi anasema hakuna. Jikaze kijana. Songo Joseph Edward. Haya, Daniel Ruben Lianga. Lianga yeye na Mbwana Kibacha, madhambi anatendeka, faida kwa JKT Tanzania.
Matope yamempenda kweli kweli. Kulikuwa mna namna, kwa sababu Lianga angemtoka tu pale, wao kule nyuma alibaki mtu mmoja tu, ndio kaeka nyambo ilitokea. Aonekani faulu ya hii hivyo.
Cleophas Anton Mkandala, mfungaji wa goli moja la Dodoma Jiji kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba, imetosha na anaambiwa sasa njoo kwenye mbao ndefu.
Na kwa pasi zake, kwa namna uwanja leo ulivyo, kwambie tu ni
Hizo mpira ndani mwingine ndani, gongwa kichwa, bado faida. Haya, Shabani Mgandila Hassan cheza tena kule, anaondoa Nkosi, kona. Na amesajiwa dirisha dogo, ingiza tena mpira mmoja mbamba kule, goal kick.
magoli 10.
Ingiza mpira moja mrefu kwa akiwa anajibu vijana, bado hajaondoka, nawekwa vile, gonga mtambaa panya.
Ni Mgandila kama anamwona vizuri, nitamtazama vyema. Ni Kevin, ndio ni bwana mdogo Kevin Nation.
Toa pasi kwa pembeni kwake Joe Jamani Wawa, inawekwa ndani kule, wekwa kule Akarie, goal kick.
Sawa, lakini Anuari akipata mpira anaonekana kabisa anataka kupiga, yani anajitengenezea mazingira ya kupiga. Kwa hiyo na mabeki na wenyewe
Songo Edward Joseph inamegwa pembeni sasa, huku unagongeana, tunaji Magulu anaingiza mpira moja ndani kule, goal kick. Ngalema Abubakar chomekewa ile
ile nge kaiweka anakukuta kweli kweli.
kwenda kacheza mpira. Nkosi naye anaujibu mpira moja juu huku, madhambi anatendeka,
Kitendo cha Nkosi kuwa chini na Salmini Hoza hapa katikati kunaonekana hakuna mtu yoyote wa Dodoma, akionyeshwa
na ni kadi ya kwanza ya njano katika mchezo wa leo.
anaenda kupiga mtu teke la tumbo.
Bado yupo chini Kario, angalia namna ambavyo alimhadaa.
Kwa wale ambao hawajui chenga ya mwili ndio hiyo. Yaani mpira hujaguswa wewe unachengua mwili peke yake. Mtu kaacha mpira na kudanganya na wewe unakubali. Usongo huyu bwana. Hii inaitwa alimkomba.
Marhaba,
Ukisikia akamkomba vile ndio amemkomba sasa.
marhaba.
Hapa kidimbwi na chenye kikahusika. Kikampiga mtu chenga.
Joe Jamani Wawa huyo naye si haba, vitu vitu anavyo, bado yupo chini. Kario, angalia namna ambavyo alimhadaa.
Kwa wale ambao hawajui chenga ya mwili ndio hiyo. Yaani mpira hujaguswa wewe unachengua mwili peke yake. Mtu kaacha mpira na kudanganya na wewe unakubali. Usongo huyu bwana. Hii inaitwa alimkomba.
Marhaba,
Ukisikia akamkomba vile ndio amemkomba sasa.
marhaba.
Hapa kidimbwi na chenye kikahusika. Kikampiga mtu chenga.
Joe Jamani Wawa huyo naye si haba, vitu vitu anavyo.
Adam Omar Adam,
Top scorer wa timu amenyanyuliwa na yeye kwenda kufanya jambo, kwa sababu inaonekana kama kumekuwa na uhaba wa magoli kwenye mchezo wa leo.
wapo wawili pale, namuona George Amani Mwawa. Je, anachua yeye apige ile foul? Acha tuone. Wakati nako pale golini kuna heka heka, si mchezo. Yupo yeye pamoja na Abubakari Mfaume Ngalema, mabeki wa kushoto na kulia.
Ni dhahiri pale apiga na kulia ingekuwa nzuri sana kwake. Ndio ameachiwa yeye.
Anaingiza kule Ngalema na anababatiza.
Amedanganya, akabadilisha upande ili apige na kushoto yake.
Yanafanyika mabadiliko kwa upande wa Dodoma Jiji. Songo anakwenda nje. Kwa upande wa JKT, Songo anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Mandawa Rashid. Omar Bilali kama sijakosea. Naam, Justin Omar Bilali ameingia. Mbundo anaingiza mpira moja ndani kule, jitwisha kule, Vitalis kamata mlinda mlango Patrick Evans Muntari. Vitalis Nkosi alitaka kufanya jambo.
Ilikuwa ni swala la kushindilia chini, lakini akushindilia namna ambavyo inatakiwa, na ndivyo
Ben Lianga analazimisha bado, naona za Justin. Haya, anaingizwa tena kule, goal kick.
uchoyo tu, lakini kulikuwa kuna wachezaji wawili wako kwenye nafasi nzuri na hawajakabwa, angeweza kucheza nao pengine ingewasaidia zaidi, kwa sababu tayari pale alishabanwa, pamoja na kwamba alimtoka Justin, lakini yeye hakuwa kwenye engo nzuri ya kuweza kufunga.
Salmini Dihoza, Jamal Sudi anawekewa nani kule, anababatiza ule mpira, wanataka penalty lakini mwamuzi anasema hakuna penalty hapo. Salmini Dihoza, Vitalis Henrik Nkosi. Haya, anaweka kule Justin Bilali, unamtoka, kamata tena mlinda mlango Patrick Evans.
Wakati kila mmoja yuko kwenye sehemu nyingine, na hii ndio ambayo alikuwa akitaka foul, kwa sababu kama ni kukatwa amekatwa nje ya box na Hamadi Waziri Tajiri, ilikuwa ni nje ya box, kwa hiyo pengine ingekuwa ni free kick ya kawaida, lakini hii ya pili gonga kwenye, sema kwenye elbow,
Na jezi namba 13 lakini ambaye ameonekana pale kama hawezi kurudi ni Daniel Ruben Lianga,
atoke Magulu katika kipindi ambacho
na Maguru mwenyewe anaonekana yupo ndani. Angalia hiyo, Waziri Hamadi alikwenda kukutana na Anwar Ole JKT Tanzania. Haya, ingiza mpira moja ndani kule, unawekwa kambani. Justin Omar Bilali, ni Anwari yule, na anachukua mpira kuweka tumboni. Hii ni ishara ambayo kina Pascali wanaijua zaidi hii.
ukiona hivyo ujue nyumbani tayari kuna jambo limeshafanyika na mambo yamejipa, kwa lugha ya Kiswahili cha zamani. Anuary Jabiri katika mpira ambao haukuonekana kuwa na madhara, kutegemea pengine kutokana na ugumu wa ukuta wa JKT Tanzania wa uondoshe, unakuwa kama vile kaokota dodo kwenye mwarobaini, ulikuwa unazagazaga tu pale, kaugusa tu kumalizia, kwa sababu ni asisti ambayo imetoka katikati ya kiwanja, katikati ya goli kuja kwake, yakatumbukiza tu kumalizia ndani ya nyavu, na sababu yake imeonekana sasa imelipa kwenye mchezo huu.
Haya, itakuwaje? Adamu Omari Adamu anaimega pembeni kule, wanajaribu wenyewe kwenda nje.
Taratibu Kalambo, lakini ilikuwa ni shuti zuri lilokosa vipimo tu sahihi. Trailer
Eric Vitalis Nkosi inamegwa huku na Saif Abdullah Karie kwake Jamal Sudi Mtegeta. Atafanya nini? Haya, Mtegeta bado. Mtegeta anacheza Patrick Evans Muntari.
si hiyo hiyo ya ushambuliaji. Shuti ile alijaribu Jamali Sudi Mtegeta,
Rusha mpira moja mrefu kweli kweli, kuna gongwa kichwa na Justin Omar Bilali, unaanguka na kamata mlinda mlango.
kama alitaka kuutegea hivi. Kati mabadiliko mengine tena kwa upande wa JKT.
Shabani Mgandila anakwenda nje. Yule Kigi Makasi anaingia sasa. Mchezaji mwandamizi, atosha kusema hivyo. Abdallah Saif Karie. Anwar anawekwa chini, Anwar kule, na kadi ya njano inaonekana kwenda kutoka.
Kwa namna ambavyo kasi aliyokuwa nayo Anuari kwa sasa, unasema ningekuamia ningecheza vile vile.
Kwa sababu ukimwacha pale madhara anazidi kuwa makubwa. Wakati mnajitahidi kupata goli moja la kusawazisha, kumwacha yeye aende ni kujiweka kwenye hatari zaidi ya kupoteza mchezo.
Bado mali wanayo Dodoma Jiji. Madhambi anatendeka. Justin amefanyiwa madhambi na Nation Naftari yule yule.
Kuna ishara moja hivi wanaita ishara mapanga kwamba bana hii ya mwisho. Maana la sivyo either amuongeze njano ampe redi au amuoneshe mapanga bana tumemalizana.
Mwisho.
Ile mikono inapishana ile bana tumemaliza hii ya mwisho. Upande wa kushoto wakashindwa, kulia tusubiri.
Ngizwa kule na Ngalema anagongwa kichwa, hiyo inakwenda nje. Salama Kigi Makasi nyuma ya mpira. Ngizwa kona moja, gongwa kichwa na kwenda nje. Dakika 45 za mchezo kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya JKT Tanzania zinakamilika uwanja wa Jamhuri, na kwa mara ya pili mfululizo inakuwa ni kipigo kwa JKT Tanzania. Dakika 90 zinakamilika. Kumbuka kwamba JKT Tanzania wao walijifungia Dar es Salaam, wakati Dodoma Jiji FC wao walitokea Mpwapwa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mchezo wa leo Mpwapwa imelipa. Dakika 90, Dodoma Jiji 2, JKT Tanzania 1.